Zenyewe haziji. Dada za Tegeta Mbagala zinasumbua. Sijui nilikuja hata Tegeta kufanya nini kwa watu wasomi huku. Na Mbagala kuu tena nakaa mtu akiniona hapa nimeshaini. Kumbe nimetoka huko Mbagala natafuta jamaa tu nidange nirudi. Unajua wakati mwingine unatakiwa tu utembee tembee, unaweza ukapata danga barabarani, lakini wanaume wanatuogopa. Wakituona yani wanatuona maana kumbe hata kijumba ninachokikaa hicho akikiona mbona atachoka mwenyewe. Lakini huku mjini tumeupala safi kucha nini, kumbe ni wadangaji tu. Yaani tokea nikayapata dangaji alijaja.
We dada, mambo? Yaani hicho kipilipili ulivyokichanua, yaani kimenichanganya mimi wewe dada. Vipi dada, unaelekea wapi? Maana na mwenyewe naelekea huko kona kuelekea wewe. Yaani imebidi nivunje safari zangu. He. Ah, uko vizuri aisee. Yaani unamelemeta, unauwaka. Unaelekea wapi?
Salama tu. Karibu. Na mimi ni msafiri pia, ila naelekea nimetoka hapa Tegeta kumuona shangazi yangu. Saizi naelekea Gongo la Mboto. Ndo nakoelekea. Sio mwenzako naelekea wapi?
Oh, asante. Wote hata mimi nakaa huko huko. Ila sema nini mpenzi? Yaani bwana, gari yangu, si unajua sasa hivi nimenunua nani Camry, gari mpya new model. Sema tu kidogo ipata breakdown hapo, nimeiacha hapa. Alafu funguo za gari zingine zote nimeziacha nyumbani. Sina pochi, sina chochote, vyote viko nyumbani. Kwa hiyo nataka ende nyumbani nikachukue gari nyingine ili niweze kurudi. Ya, kwa hiyo niko hapa na hivyo, si unajua wakati mwingine lazima uonje public transport. Basi tutakwenda pamoja.
Basi karibu ukae, tusubiri huo usafiri. Alafu tena tuone nini cha kufanya. Tutaandamana tu wote kakangu. Maadamu wote tunakaa wote Gongo la Mboto, itakuwa ni fursa nzuri kufahamiana na tukawa majirani wazuri kabisa. Karibu ukae.
Oh, asante, nimekaribia. Unaonekana mkarimu, yaani mkarimu kama kipilipili chako kilivyochanua hicho. Ehe, nipe habari. Ila sasa mi naona kwa sababu niko vizuri kidogo, hebu tusogee kidogo kwenye restaurant tupate chochote kitu, halafu baadaye tutaenda tu. Nayo magari mengi, si unajua babangu anamiliki sheli hapo. Kama ulishawahi kumsikia mzee Mtombagile, yeye ana kila kitu. Mimi nimesoma Uganda, alafu nina biashara ndogo ndogo nafanya hapa, na mimi ndio director wa hiyo bakery unayoiona hapo, kampuni kubwa ya kutengeneza unga hapa nchini Tanzania, tunasambaza huko Kongo na nini. Unajua mimi ndio mmiliki sasa hivi. Mzee wangu kidogo amezeeka, alafu na nyumba moja nimejenga Tegeta hapa na nyumba nyingine nimejenga huko, wafanyakazi wangu wengine wapo huko, alafu ninasimamia na ujenzi wangu kwenye nyumba zingine. Kwa hiyo ni tajiri tu wa kutosha. Hata hivi iPhone yangu unaona.
Ani, mpaka nanyosha mikono. Yaani, mbona mna hela sana? Yaani mambo yote hayo umeniambia kwa dakika chache. I say you are a super husband. Hata kama hata mme wako, hapana, hata mke wako atakuwa na bahati. Majumba yote hayo vitu mnavyovimiliki. Haya basi twende huko restaurant.
Yeye ameenda chooni, nimempiga fiksi kidogo, nimemtikisa maini, nimetikisa utumbo kidogo kama sugunye, nimemtia hivi, kumbe sina hata 3,000. Sasa leo lazima atoe zile hela zingine ambazo wanawadangia watu. Hawa wamekuwa wadangaji, wanadanganywa tu kidogo wanakubali, wanadanganywa tu kidogo wanakubali. Sasa leo tutakula kila kitu tutaagiza, alafu tutaenda room kidogo, maana nasikia hapa kuna room. Nikishaenda room namchezesha, namtikisa, alafu namramba, alafu naondoka. Kama hajabakisha simu hapa na kuosha vyombo, sijui, labda sio mimi. Leo nitamuonyesha mchezo watoto wa mjini wanavyofanyaga. Wanawake wana tamaa sana sasa hivi. Baada ya kufanya kazi kuuza hata vitunguu anataka kudangadanga tu. Sasa ngoja tuwaonyeshe danadana ti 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 ti, afu na Ni karibu bwana, hapa pana pilipili manga unaweza tengeneza ukanywa, pana kahawa toto, hapa pana sausage, alafu venyewe wanapenda kuita sausage, alafu hapa naweza kapata biliani na kila kitu. Karibu sasa, pia rumu ya kulala ipo, kama nataka kupumzika hapa naweza kapata. Kwa hiyo sasa, karibu uweke oda yako, na mimi hapa letea na kila kitu, nyinyi vesa kula sasa toto eh. Weka bili yako mapema. Ah, thank you very much. Sasa nisikilize, kuna mrembo hapa anakuja. Yeye najua huwa anakula nini. Weka kitimoto kilo 2. Sawa, alafu weka biliani ziwe mbili tofauti tofauti. Sawa, alafu nahitaji savana zikiwa 4. Sawa, alafu leta wine ya Drosof chupa moja. Sawa, maana ni asubuhi sasa tutakiwa tule vizuri eh. Umesikia Muhindi eh? Alafu nahitaji oda ya chumba cha kulala. Alafu naomba uniletee saladi nini katakata, alafu ulete mahali hapa. Kila kitu tutalipa na wala hata haina shida. Mrembo anakuja, alafu niambie kwanza bili yake. Sasa sabani kwa yote ulioagiza, chakula, chumba na kila kitu eh. Wewe natakiwa lipa 100K, 150K. Sasa mimi unamaanisha unatakiwa lipa 150,000. Kwa hivyo kwa huduma zote veve hapa utalipia 150,000. Sawa eh? Oh, mbona ni pesa kidogo sana eh? Basi fanya hivyo. Fanya hivyo, alafu nataka na vocha ya 50,000.
Yaani umenipa penzi ambalo hata sikutegemea. Alafu umenitekea, yaani nimeona kama siku ya leo ndo siku ambayo jua kwangu linafunguka, niko na mtoto tajiri, nimekula msosi mtamu, hoteli nzuri kabisa, yani ya kifahari. Yeah! Hao ndo wanaume tunaowataka nyinyi. Hao wanaume walipa kwa simu. Sio oh sijui nini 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 nini. Yaani mbona hata sijakupataga muda mrefu. Yaani woyo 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 woyo. Na mimi nitakupa watoto mapacha yani.
Okay, naona muda yani kama unayoma unaenda, alafu nimekumisi zaidi. Woyo. Tano hiyo nimekupa mwanangu. Kama vipi tulia nao. Sasa sikia. Hapa ngoja niende toilet kwanza. Nakuja muda sio mrefu. Nakuja muda sio mrefu, alafu niangalie hapo nje kama kuna ATM kidogo, nitoe pesa maana hapa naona zimepelea. Sawa eh? Nakuja muda sio mrefu.
Haya kipenzi, nimeridhika wangu, nenda alafu tuje tuyapange eh? Nimekupata yani wangu. He, hivi mwanaume ngoja aje, mbona aji? Au ndo kuingizwa mjini nini huko? Msije nikawa nimekopwa mimi kikopa muda wote huo ameenda hapo. Mpaka sasa hivi nusu saa arudi chooni ni hapa na kuchukua benki tu iko hapo nje. Mama, ukisikia kukopa mara mbili mwaka huu ndo huu. Ngoja niende hapo kaunta. Amani mhudumu, hivi yule kaka niliyekuwa nimekaa naye hapa umemwona kaelekea wapi? Maana ni muda mrefu kasema anaenda chooni, mpaka sasa hivi hata hajarudi. Na sijui bili zote amelipa hapa.
Hapana leta mchezo bwana hapa. Kama nyie nataka kuleta mchezo, yeye mwenyewe kaondoka. Toto vipi bwana? Natakiwa veve lipa hela yote bwana hapa. Yeye hayupo kaondoka. Nyinyi nataka leta chezo kwenye hoteli. Sasa sikia hapa anadaiwa 150,000 eh? 155, 150. Sasa veve ndiyo itakuwa dhamana ya kulipa hili deni. Angalia vitu ambao unavyo. Veve leta hapa ili veve tuweze vekeza hela hapa eh toto.
Mama, tamaa hizi kwa vijana kwa ajili ya maneno. Ndo nishakopwa tena, ameondoka, ndo nishaliwa, nimeliwa, nimekula chakula, nimeliwa chakula, mpaka na chakula kwa ajili tu ya chakula tena nimekinunua mimi mwenyewe. Hii ni sawa sawa na kuku, unampa wali alafu baadaye analiwa na wali. Tamaa yangu imeniponza mimi, kikopa mimi nimeshakopa. Sio mbaya kaka, na iPhone ya laki ya milioni 1 macho matatu, naomba niache kama mdhamana.
Dunia ya daa, ulimwengu shujaa, niende nikachukue pesa nje nikulipe. Tafadhali naomba unielewe. Nimeaibika leo. Nafikiri nimesharudisha gharama ya pesa zote ambazo nishawahi kudanga. Leo nimelambwa bure. Tamaa hii kweli nimepoteza. Kweli ukisikia nimeyakanyaga. Haya, Sugunye Mandonga mtu kazi. Haya kakangu, basi baadaye.